Bwana, mambo vipi mtangazaji wa Haswa TV? Ni siku nyingine tena nami balozi wako wa mtaa Abdu Amrani. Leo niko tena katika jukwaa letu la demokrasia na wana. Leo nimedondoka maeneo ya hapa ya Kigamboni. Kama ilivyo ada, nyuma ya kamera yuko dada yangu Hadija Waziri. Inakuwaje wazee? Shwari. Mambo ni good. Oe bwana, vipi? Shwari bwana, leo hapa tutapiga stori mbili tatu na baadhi ya wadau wa hapa wa Kigamboni, tujadili kwa pamoja kuhusiana na demokrasia. Kwa hiyo kwa uchache sana wazee, ningeomba dakika zenu kadhaa tupige stori, tuongee mafupi kuhusu demokrasia. Mambo vipi mkuu?
Safi vipi?
Bwana safi, poa. Nani mwenzangu, na ningependa kukufahamu kwa uchache.
Mimi naitwa Daudi Hatibu Silima, ni mkazi wa eneo hili na nipo kijiwe hiki na vijana wenzangu.
Mr. Daudi Silima, sisi ni Haswa TV na kipindi hewani ni Demokrasia na Wana. Tungependa tusikie kwa ufupi sana wewe kama mdau, lakini pia kama kijana, hoja zako na vipi unaona swala la vijana katika masuala mazima ya demokrasia, ushiriki wa vijana unauonaje?
Ushiriki wa vijana ni mdogo kwenye demokrasia. Hii inatokana tu na changamoto za maisha na mzunguko wa mambo yao. Nafikiri hilo inatosha. Kwa nini?
Unataka kusema kwamba vijana wanakuwa bize sana na kutafuta, ndio maana wanashindwa kushiriki katika masuala ya kisiasa?
Vijana wanakuwa bize kwenye kutafuta, ndio maana wanakuwa hawashiriki sana kwenye siasa. Alafu pili, hawana elimu ya kutosha juu ya siasa. Kwa hiyo ndio maana unakuta hawakai, hawaseto pamoja, yani kuonyesha ushiriki katika jambo hilo.
Umelitaja swala la elimu na hapo nadhani umeligusa pointi moja ya muhimu sana. Ningetaka nisikie kidogo kwa kina kwenye eneo hilo. Kwa wewe unaonaje kwa ujumla kwa ile kujaribu kujumuisha kuhusiana na nafasi ya vijana kwenye demokrasia?
Nafasi ya vijana kwenye demokrasia ni kubwa na ni fursa pia, ila tu elimu inapokosekana ndio maana unakuta ushiriki wao unakuwa mdogo. Kwa hiyo wanasafa sana kwenye kutafuta kuliko kwenye kushiriki katika masuala mazima ya demokrasia. Lakini ushiriki kwenye demokrasia, fursa ya vijana ni kubwa sana.
Pamoja na hali ilivyo sasa na jinsi hali inavyoendelea, labda ungetuambia kwa ufupi idadi ama kiasi cha vijana ambao wanashiriki katika vyombo vya maamuzi na nafasi za uongozi, unaonaje?
Ushiriki katika vyombo vya maamuzi vijana wapo wa kutosha tu. Kwa mfano ukichukulia kwenye serikali zetu, yani almost watu wengi ni vijana, ingawa kuna mchanganyiko, lakini vijana ni wengi. Kwa hiyo kwenye kushiriki kwenye maamuzi wapo vijana.
Kwa hiyo tunasema vijana wapo wengi, lakini bado tunaona kuna gap la vijana. Labda mbali na elimu, changamoto gani nyingine ambayo unaiona kwa vijana ambayo inawafanya wasishiriki sana katika masuala ya kidemokrasia, lakini pia ushiriki wao, kupunguza ushiriki wao kwenye masuala mazima ya kuwepo katika vyombo vya maamuzi?
Mimi nafikiri ni hamasa na elimu tu na ile kujitambua pamoja na uzalendo. Maanake hivi vitu vinachochea watu kujitoa kuingia kwenye masuala mazima ya siasa.
Kwa maana vijana wanakosa uzalendo ama uzalendo inaingiaje?
Uzalendo unakuja ni namna ya kujitoa, kwa sababu unapokwenda kwenye mtazamo mzima wa demokrasia ni sehemu kubwa inakuwa ni kujitoa. Kwa hiyo sasa vijana wanaona tunajitoaje? Kujitoa bulebule kuna muda inakuwaga si tija sana kwao, na ndio maana unakuta wanasafa sana kwenye kutafuta.
Umesema kujitoa bulebule si tija kwao. Hapo nimechukua pointi. Labda nijaribu kumgeukia mzee wangu hapa kwa ufupi sana, atuambie yeye anaamini vipi, siasa ni kujitoa ama siasa ni sehemu ambayo pia unaweza kupata pesa, kuingiza, kuendesha maisha yako? Ndio.
Wala vipi kwanza?
Bwana poa kabisa. Labda ungetupa kidogo kwa mtazamo wako unavyoona, je, siasa ni imebezi sana kwenye kujitoa?
Ya, siasa imebase sana kwenye kujitoa na sio kupata pesa.
Lakini tupo na wabunge ambao wanalipwa, tupo na watu mbalimbali ambao wanalipwa. Pia kuna utaratibu ambao unahusika kwa masuala ya posho na vitu gani kuhakikisha viongozi wanapata chochote kitu pia kwa ajili ya maisha yao. Je, hatuoni pia kwamba kuna nafasi hiyo pia?
Ni kweli ni kundi la watu wachache, ama maanake unapomzungumzia mbunge au unapowazungumzia waheshimiwa madiwani ni sehemu ambayo wanapata posho, lakini ukija kwenye hili kundi la chini, na imani ni asilimia kubwa sana kujitoa katika kuitumikia jamii.
Sawa, vijana kujitoa katika kuitumikia jamii. Swali langu la linalofuata ningetamani nijue, tayari tumeona vijana ni wachache katika vyombo vya maamuzi. Hii inaleta athari zipi kwa maendeleo kwa ujumla?
Kwanza wanapokuwa kwenye vyombo vya maamuzi huwa wanabeba uzoefu wa kuitengeneza ile jamii yao ya baadaye kuwa imara zaidi. Lakini sasa ushiriki unapokuwa mdogo, ina maana baadaye tunakuja kutengeneza mpasuko wa kijamii kule tunakoelekea sisi kuwa wazee, wale vijana wetu tunakuwa hatuwarithishi kitu ambacho kitawajenga kuwa pamoja. Tofauti na sisi ambavyo wazee wetu walitoka wakawa wameshiriki kwenye vyombo mbalimbali vya kimaamuzi, ina maana wametengeneza uadilifu katika jamii yetu. Kwa hiyo sisi tusiposhiriki, ina maana tunatengeneza mpasuko wa kijamii hapo baadaye.
Tusiposhiriki tunatengeneza mpasuko wa kijamii hapo baadaye. Nimependa hiyo hoja, lakini natamani kupitia kikao hiki wana Haswa TV, wananchi na wakazi mbalimbali kutoka maeneo mbalimbali ambao wanatufuatilia nao wangepata kitu kutokana na kikao hiki. Tuweke maazimio yetu kama vijana, kwa sababu mbele yetu kuna uchaguzi wa mitaa, mbele yetu kuna uchaguzi mkuu ambao utafanyika mwakani. Tuazimie kwa pamoja kama vijana. Tunasema kipi ni kipaumbele chetu kama vijana? Ningeanza na wewe, lakini pia natamani na wengine tugusie.
Mimi kwa mtazamo wangu kipaumbele ni kushiriki katika demokrasia na chaguzi ili kutengeneza mshikamano wa pamoja katika kulitengeneza taifa letu na kujenga uzalendo. Manake unaposhiriki kwenye vitu kama hivi huwa kunakuwa na uzalendo. Kwa hiyo na sisi ili tujenge ule uzalendo, ina maana tunaposhiriki tunaenda kukutana na zile changamoto ambazo ziko mle na tunajua namna gani ya kuzikabili na kuweza kuzitatua.
Yes, namna gani ya kuzikabili na kuweza kuzitatua. Mzee wangu hapo naona umepoa sana, uko mbali sana. Naomba nikupe mswaki kidogo kwa uchache, na tuambie ni maazimio gani ambayo tunaweza tukaweka kama vijana kuendea uchaguzi.
Kwa upande wangu mimi naona jambo kubwa kama vijana ambao tunatakiwa kulifanya ni kama mzee wangu hapa alivyozungumza mwanzo, ni kwamba tuongeze ushiriki, lakini pia tujihisi kwamba sisi ndio tuna jukumu kubwa la kufanyaje, la kuendeleza hii jamii ya kesho. Sababu hatuwezi kusema tu tunashiriki, lakini tunashiriki vipi? Lazima tuwe na maazimio kwamba tulibebe kama jambo letu, kwamba kila mmoja kwa umoja wetu vijana, kwamba tuwe sehemu ya hivyo vyombo vya maamuzi, na tukifika basi tuonyeshe kweli kwa nini vijana tulihitajika kuwa sehemu husika. Yeah.
Tuoneshe kweli kwa nini vijana tulihitajika katika kuwa sehemu hiyo. Nimechukua pointi, lakini sisi ndo vijana wenyewe, si ndio? Kaka hapa ulisema wewe ni mdau, lakini pia nimeona ukizungumza sana kuhusu siasa, unaonekana unauelewa sana kuhusu siasa. Labda ningejaribu kutaka kujua zaidi, wewe una nafasi yoyote kwenye siasa ama kuna sehemu yoyote kwenye siasa ambayo wewe unacheza? Lakini pia nataka nijue msimamo wako kama wewe kwenye kuelekea uchaguzi huu.
Ni kweli mimi ni mwenyekiti wa CCM tawi la Kigamboni, na ndio zile tunaposema na sisi tunatengeneza uthubutu wa kuingia kwenye changamoto ili tuone tunaishi vipi na vijana. Na pia mwaka huu 2024 ni mwaka wa uchaguzi ambao binafsi yangu mimi kama Daudi Hatibu Silima naweka dhamira ya kuchukua fomu ya uwenyekiti wa kijiji ili kuwaleta vijana wenzangu pamoja na kuona tunaziendea changamoto zetu na kuzitatua kwa namna gani, na pia tunapata fursa ya kukutana ili kutoa elimu ya uthubutu ule wa vijana katika demokrasia. Kwa hiyo dhamira yangu mwaka huu ni kuchukua fomu ya 2024 mwenyekiti wa kijiji kwa tiketi ya chama changu, Chama cha Mapinduzi.
Unachukua fomu katika nafasi ya mwenyekiti. Kwa nini siwe mjumbe? Kwa nini siwe mwenyekiti wa kitongoji? Kwa nini unataka kuwa mwenyekiti wa kijiji? Na kwa nini unataka kugombea? Kwa nini usiseme mimi sitagombea, nitakuwepo kuchagua wengine? Nataka nijue kuna kitu gani kimekusukuma hasa.
Msukumo wangu ni tunapokuwa kwenye jamii tunaona changamoto ambazo vijana zinatukuta. Sasa kuna muda tunakuwa hatuna mtu wa kutuweka pamoja, na hii inakuwa ni falsafa ya mtu. Kwa mfano mimi nimeamua kuchukua nafasi hii kwa sababu kwanza nitakuwa na population kubwa ya vijana, kwa sababu utapozungumzia kijiji tunazungumzia kitu ambacho ni mkusanyiko wa vijana katika sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo tunapokutana na kutatua zile changamoto zetu ni mojawapo ya kutengeneza fursa vijana kujitambua, kujitathmini na kutengeneza uthubutu au ujasiri wa kukaa na kutafuta fursa katika demokrasia.
Yeah, bwana, bado uko nami balozi wako wa mtaa Abdu Amrani, naendelea na kipindi hewani Demokrasia na Wana. Tumeona mjadala wetu, ndugu yetu pale amejitolea, amesema yeye anataka kuchukua fomu ya mwenyekiti wa kijiji. Ningetaka kuona kidogo kwa ufupi mtazamo wetu kama vijana tumelipokeaje hili na tunamwambiaje kwenye hili. Mkuu hapa nadhani nataka nisikie kidogo kwa upande wako, umelipokeaje swala la ndugu yetu kutaka kugombea mwenyekiti wa kijiji?
Mimi nimelipokea vizuri kwa sababu kwanza huenda atasubutu kuleta mafanikio labda kwenye kijiji hiki cha Kilindoni.
Yeah, umesema umelipokea vizuri, huenda atasubutu kuleta mafanikio. Mkuu, naomba nikurudie kwa sababu tunajua mchakato wa siasa, mchakato wa uchaguzi si swala la mtu mmoja, kila mtu ana haki, tuna wagombea wengi na kila mtu ana haki ya kuchaguliwa. Sasa ningependa nijue umejipangaje pia kuhusu matokeo?
Siku zote unaambiwa hivi katika competition kuna matokeo ambayo yanamfanya mtu awe fair. Kwa hiyo kushindwa au kushinda ni miongoni mwa uthubutu wa uchaguzi. Kwa hiyo utaposhinda utajipongeza, na utakapokuwa umeshindwa pia utajipongeza kwa sababu umethubutu na watu wamekuunga mkono, kwa hiyo uko pamoja nao. Kwa hiyo itakuwa sawa sawa tu katika demokrasia kuwa atakayeshinda ni mwenzio katika kufanya naye kazi.
Hiyo tunaita ustahimilivu wa kisiasa. Kipenzi bosi kabisa Hadija Waziri ambaye anaendesha kamera. Naomba nikurudie mkuu tena katika upande wako, utuambie wewe umelipokeaje swala hili, kwako limekuhamasisha vipi na unalichukuliaje?
Kwa upande wangu kusikia blaza hapa anataka kugombea kwa awamu hii ni jambo zuri, kwa sababu tumezungumza tunataka tuongeze ushiriki wa vijana katika vyombo vya maamuzi. Ina maana tukipata kijana kama yeye atasimama kwa ajili ya vijana, sio vijana tu, wazee na watoto pia. Na yeye itakuwa ni ishara dhahiri kwamba vijana tunaweza kufanya kazi, na natumai kupitia yeye atafanya kazi mzuri na tunategemea mambo mazuri kutoka kwake. Kwa cha kusema ni kwamba sio yeye tu, hata mimi kwamba naweza nikasema kwamba leo nasimama nachukua nafasi hiyo ya kufanyaje, ya kugombea uwenyekiti, au mwakani hapa tunategemea kuna mambo ya udiwani, kuna mambo ya ubunge, na mimi ninaweza nikasubutu sehemu nyingine kuonyesha ule uitikio wa vijana kwamba kwa pamoja tunahitaji kuwa sehemu ya vyombo vya maamuzi.
Bwana, nimekusikia, nimesikia vijana wa Kigamboni maeneo ya Wete mmeshiba madini na mnaonekana muko na nia. Naomba mimi niwaache kwa zawadi, kwa sababu tumeshare muda pamoja. Niko na zawadi zangu hapa, niko na mfuko wangu. Huu mfuko umedhaminiwa na mabosi mbalimbali, tuko na zawadi mbalimbali, zawadi kedekede. Sasa mimi nitakuwa na maswali na ambaye ataweza kujibu maswali yangu atajichukulia zawadi moja hapo. Swali letu namba 1, uchaguzi wa mwaka huu 2024, uchaguzi wa serikali za mitaa unafanyika tarehe ngapi? Yeyote mwenye jibu, mzigo wapo, maiki na ipo. Uchaguzi unafanyika tarehe ngapi?
Naomba nilijibu.
Ndio.
Uchaguzi wa mwaka huu utafanyika tarehe 27 mwezi wa 11 2024.
Uchaguzi anasema utafanyika tarehe 27 mwezi wa 11 2024. Mkuu, unakubaliana naye?
Ya, sawa sawa.
Sawa, kama tunakubaliana naye, mimi naomba achague soda yake. Wewe unachukua ipi kati ya hizi? Ya katikati, ya kushoto, ya kulia?
Umechaguliwa. Ngoja jawabu.
Naomba nikupatie hii hapa. Naomba nikupatie.
Inshallah.
Sawa, swali letu linalofuata. Swali linalofuata, ili uweze kugombea nafasi ya mwenyekiti wa kijiji kama ambavyo ndugu yetu hapa amependekeza, unatakiwa uanzie umri gani? Hili ambaye ameshashinda mara ya kwanza tunamtoa. Tunamtoa aliyeshinda mara ya kwanza. Ili upate kugombea mwenyekiti wa kijiji unatakiwa uanze umri gani? Au kama hilo ni gumu, naweka jingine rahisi zaidi, kwa sababu huu mzigo Huu mzigo umekuja kwa ajili yenu. Huu mzigo umekuja kwa ajili yenu. Naomba niwaambie, naomba niwatoe shaka. Huu mzigo umetoka kwa bosi wangu, bosi Shah Kidamialo pale Kidamialo Complex. Wamedhamini mzigo hapa, akasema kwa kuwa leo mnaenda Wete, basi nendeni wapelekeni vijana wa pale, wakabidhini mzigo hapa, bashishi yetu. Mimi sitaki kurudi nazo zawadi kwa sababu ni zenu. Naomba tujibu swali, tujibu maswali. Swali limeuliza mwenyekiti wa kijiji, ili upate nafasi ya kugombea mwenyekiti wa kijiji unatakiwa uwe na miaka kuanzia mingapi?
Mi ningependa kujibu hilo swali kwa kikatiba na kisheria za nchi yetu ya Tanzania kwamba rasmi mgombea anatakiwa aanzie miaka 18, kwa sababu tunaamini 18 sasa wewe ndo kijana unapaswa kushika chombo chochote cha maamuzi kuiendesha serikali, na tunaamini kwenye miaka 18 utakuwa tayari mawazo kiutendaji tayari utakuwa tena zile akili za kitoto huna, kwamba popote tunapokuweka unaweza ukafanya kazi nzuri. Kwa hiyo tunaamini kwamba kwa mujibu wa sheria ya nchi ya Tanzania, ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwamba kijana kuanzia miaka 18 anaruhusiwa kuchukua fomu ya kugombea nafasi hizo mbalimbali. Sio uwenyekiti tu, hata udiwani, umeona, na sehemu nyingine nyingine ambazo zinahitaji vijana. Yeah.
Bwana mzee hapa amesema miaka 18. Bado game ni ngumu jamani. Ili ugombee mwenyekiti wa kijiji unatakiwa uanzie umri gani? Amesema miaka 18. Kuna mtu ana challenge? Kuna mtu anasema hapana, ndio.
Mimi hapa ili ugombee mwenyekiti wa kijiji, manake inatakiwa uanzie umri wa miaka 30 kuendelea.
Mzee hapa anasema miaka 30. 18, 30. Na kusikiliza mkuu, wewe unasema mingapi? Bado haya. Wakati unajipanga, brother uko na nondo? Mtampa soda zote huyu jamaa. Anaonekana kama anaitaka maiki.
Mimi nasema hivi, ili uweze kugombea wenyekiti wa kijiji inatakiwa uanzie miaka 22, kutokana na kwamba utakuwa tayari umeshatanuka kimawazo, kifikra na kidemokrasi, kutoka tayari omba unaanza kuifikia.
Ndio.
Kwa hiyo ukianzia miaka 22 na kuendelea una uwezo wa kuchukua fomu na ukagombea wenyekiti wa kijiji.
Sawa, 18, 30, 22. Bado kete ni ngumu. Nani anatufungia, nani anatupa jibu sahihi kati ya hizi? Soda tunazo, soda tunazo, soda tunazo, na mimi nimesema hizi ni zenu. Nimesema hizi ni zenu. Mkuu, unaweza kutuaidia hapa utusaidie katika majibu haya, lipi ni sahihi?
Jibu sahihi ni la miaka 18 kwa sababu tayari ndio tunaanza kuzungumzia vijana. Yaani miaka 18 kwenda juu mtu anaweza kuchukua nafasi yoyote ya kiuongozi.
Amesema miaka 18. Haya, mimi bado sijakubaliana na majibu yenu. Bado sijakubaliana na majibu yenu. Bado sijakubaliana na majibu yenu. Mimi ninachokifahamu, ili ugombee mwenyekiti wa kijiji, katiba inasema uanzie miaka 21. Lakini ili uweze kupiga kura unatakiwa miaka 18. Ndugu yangu hapa alikuwa ameshuka mule mule. Naomba nipige swali jingine, bado tuna mzigo, bado tuna mzigo. Swali langu linalofuata, tunasema kuna uchaguzi wa 2024, 2024, tuna uchaguzi pia 2025. Uchaguzi wa 2024 utahusisha nafasi zipi? Ni nafasi zipi ambazo zinagombewa ama zinachaguliwa katika uchaguzi wa 2024? Mkuu hapa anataka kushusha madini.
Sana, kwa sababu hizi soda hizi mimi nazitaka.
Sawa sawa sawa, acha tumsikilize.
Hebu rudia swali kwanza.
Swali linasema katika uchaguzi wa 2024 nafasi zipi zinagombewa?
Wewe upo utaki soda?
Nafasi zinazogombewa 2024 ni ubunge, urais.
Njoo bwana. Wewe unaogopa nini? Kijiwe chenu mnatangazwa.
2024 hii hapa. Mimi sitaki nikukoseshe soda kwa sababu bosi Kidamialo pale Kidamialo Complex atanilaumu mimi. Ndio maana nimewaleteni kwa ajili yenu. Naomba urudie 2024 nafasi zipi zinagombewa?
Ni wenyekiti wa kitongoji, mwenyekiti wa kijiji, ni serikali za mtaa, niweze kusema hivyo kwa ujumla.
Kwa hiyo nafasi ni mbili, mwenyekiti wa kijiji na mwenyekiti wa kitongoji. Haya, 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 haya.
Haya, bado tupo jamani. Nani mwingine anarusha kete yake? Nani anarusha kete yake? Ndio.
Kwa sababu tusije jamaa yangu naye akakosa zawadi, kwa sababu amekwenda kwenye misingi ile ile, kijiji, kitongoji na mwenyekiti wa serikali za mitaa na wajumbe wa serikali za mitaa au kijiji.
Haya, amemtetea. Amemtetea. Lakini kwa kuwa mara kwanza pia alipambana, mimi naomba tumwachie, au sio? Mchagulie mmoja hapo ambayo itakuwa yake yeye. Mchagulie mmoja ambayo itakuwa yake yeye. Au chagua mwenyewe, chukua moja. Bado tuna mzigo mwingine umebaki mmoja kutoka pale Kidamialo Complex, ni kwa ajili yetu. Hii hapa naomba nimalize hivi. Naomba tuimalize kibingwa zaidi. 2025 tutakuwa na uchaguzi mwingine, si ndio? Uchaguzi utafanyika 2025. Ukishapita 2025 utafanyika tena mwaka gani? 2025 tutakuwa na uchaguzi. Ukishamalizika 2025, uchaguzi huo wa 2025 utarudiwa tena mwaka gani? Haya.
2030.
Anasema 2030, amejaribu, amejaribu. Nani mwingine anataka kusema hapana sio hilo?
Mimi nahisi nimsaidie blaza pale. 2030, 25 tukijumlisha 5, maana katiba inatuonyesha tunaongeza miaka tena mitano ya kiutawala. Kwa hiyo kwamba kwa kuwa tuna miaka mitano katika suala la kiutawala, basi natumai ukijumlisha kwa ile tano, ukipiga na tano ile kama anavyopiga mashuti ya Mzingeli pale au Pacome Zouzoua, lazima ujikute upo kwenye 30. Ya, jibu ni 30.
Jamaa anaonekana wa wale jamaa, mimi sitaki niwaseme. Wale jamaa. Bwana anasema 2030 naye. Tunakubaliana ni 2030 jamani, kweli? Yaani kuna kweli hizi soda tuitaki. Mimi naondoka nayo basi kwa sababu tunakosa sana. Au kuna mtu anajaribu? Sawa, mimi naomba nimpatie soda yake bwana. Bwana, sisi tunashukuru sana kwa niaba ya Haswa TV, kwa niaba ya dada yangu ambaye anaoperate kipindi hiki, anaoperate kamera pale. Mimi ni Abdu Amlani, balozi wa mtaa, niko hapa na tulishia nafasi hii kudiskasi kuhusu demokrasia na wana. Kwa pamoja naamini tumejifunza, tumeelewa, tumefahamu mambo mbalimbali, lakini kwa pamoja tumedadavua, tumechambua na kupitia afua mbalimbali za kidemokrasia. Cha muhimu na cha msingi ni kwamba hakikisha unaenda sako kwa bako na kila kinachojiri katika kipindi hiki na vipindi vingine, kwa sababu demokrasia inatuhusu sisi pia. Sisi ni wana, lakini ni sehemu yetu. Mkuu, naomba utufungie kwa shukrani, lakini wito pia kwa wadau wengine.
Sawa. Mimi nafikiri nisisitize kwenye jambo moja kwamba kuna uandikishaji wa daftari la wakazi katika maeneo yetu. Kwa hiyo vijana tujitokeze kwa wingi sana ili tuweze kujiandikisha kwenye daftari lile, tuwe na nafasi ya kuweza kuchagua viongozi ambao sisi wenyewe tunawataka. Na katika kushukuru, nafikiri tunawashukuru Haswa TV kufika kwenye kijiwe chetu walau kubadilishana mawazo, manake inawezekana hii ikawa mwanzo wa safari. Kwa hiyo kama ni mwanzo wa safari, na imani tunaomba sisi tuwaunge mkono nyinyi pamoja na wadhamini wenu au wadau wenu ambao wako nyuma ya nyinyi. Kwa mfano tumepewa zawadi hapa, tunaambiwa kuna shati
Huyo Kidamialo Complex huyo wa mabingwa wa mpira, mabingwa wa spoti kwa Kilindoni, ukitaka mpira fika hapo.
ameshiriki. Alafu pia na ndugu zetu Wawete hapa, manake ndio kijiwe chetu, tunashirikiana nao katika kutuwezesha kukaa hapa, na baada ya muda mchache naona mtakuja kutufungulia, walau tunataka tutengeneze jengo la kupumzikia hapa. Kwa hiyo inshallah tunashukuru.
Bwana, hongereni sana. Mimi naomba tumalize kwa maazimio ya pamoja. Wote tunaweka mkono juu, tunasema tutapiga kura. Tutapiga kura. Bwana, poa sana. Mimi ni Abdu Amlani, balozi wa mtaa. Kipindi ni Demokrasia na Wana kutoka Haswa TV.